Anayetaka kuja kwetu. Anayetaka kuja kwetu. Anayetaka kuja kwetu. Up. Up.
Mimi ambaye naongea hapa ni naibu kamishna wa Jeshi la Polisi Wilbrod William Mutafungwa, kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza, ambaye kwa siku ya leo nimepata heshima ya kipekee ya kumwakilisha Afande Inspector General wa Polisi, Afande CPF, kwenye shughuli hii maalum ya kuwaaga wenzetu ambao wanakwenda kwenye mashindano. Wakati nafanya zoezi hili, kwanza kabisa nimshukuru Afande CPF kwa kuona kwamba mimi ninafaa kumwakilisha katika tukio hili muhimu ambalo kama asingekuwa na majukumu mengi ilimpaswa yeye kuwa hapa. Ninamshukuru sana. Lakini katika jambo lingine, nachukua nafasi hii kipekee kabisa kumshukuru Afande Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania na kumpongeza kwa kuridhia na kuruhusu kuwepo kwa mashindano haya. Kama ambavyo taarifa yako imeeleza, mashindano haya ni nafasi adhimu kwa Jeshi la Polisi Tanzania katika medani za kikanda, katika medani za kimataifa. Kule tunakwenda kufanya mashindano ambayo yatatufanya Jeshi la Polisi lionekane umahiri wake, uhodari wake, weledi wake katika kutekeleza majukumu mbalimbali ya kiutendaji kutokana na hali halisi tunayokwenda nayo hapa nchini kwetu na pengine katika mataifa mengine, kwa sababu upo wakati ambapo tunalazimika kufanya kazi kwa kushirikiana zaidi. Kitendo cha Afande IGP kuruhusu hili ni kitendo ambacho hatuna budi kukipongeza, yeye kumpongeza, lakini pia na maafisa wenzake kwa makao makuu ya Jeshi la Polisi. Sasa ninyi maafisa pamoja na askari ambao ndio mmepewa sasa kazi hii mahususi, kazi hii muhimu ndani ya Jeshi la Polisi, ambao mnakwenda kuiwakilisha nchi yetu huko, natambua kuzingatia kwamba ninyi kule jeshi zima la polisi nchini, Watanzania wote tumebaki tukiwatizama kwa namna ambavyo mtatuwakilisha huko. Hatuna wasiwasi kwa sababu Afande mkuu wa jeshi na timu yake wamechagua maafisa, wamechagua vijana ambao ni mahiri kabisa, na kwa maandalizi ambayo umeyafanya, hakika sisi hatuna wasiwasi wowote, isipokuwa kama viongozi wenu hatuna budi kuwakumbusha yafuatayo. Popote mnapokuwa katika nchi ya Rwanda, hakikisha matendo yenu yote yanaliwakilisha vema Jeshi la Polisi. Tusisahau kauli mbiu yetu ambayo inatuongoza katika kufikia mafanikio mbalimbali, ambayo inatutaka kuendelea kuliwakilisha Jeshi la Polisi kwa kuzingatia weledi, kwa kuzingatia uadilifu, Kwa kuzingatia haki, kwa kuzingatia nidhamu. Hayo ni mambo ya msingi ambayo hatuna budi kuyatanguliza mbele ili tuweze kufikia mafanikio ya kweli. Mashindano mnayokwenda kufanya yanahitaji kujituma. Mkajitume zaidi. Furaha yetu ni kuwaona mmerudi na ushindi. Mkajitume zaidi. Nenda mkawajibike. Hakuna mafanikio bila kuwajibika. Hayapo. Nenda mkawajibike kadri ya mafunzo na mazoezi yenu jinsi mlivyojiandaa. Mkajitume, mkawajibike. Lakini nenda mkawe na nidhamu. Nidhamu binafsi na nidhamu kwenye mazoezi, kwa sababu na uhakika mtafanya mazoezi mpaka siku ya mwisho. Nidhamu ya kwenye mazoezi ni kutokuchelewa mazoezi, kufanya mazoezi mpaka mwisho, kusikiliza wanaokuelekeza, lakini kubwa zaidi kuonyesha ushirikiano mkubwa pamoja na kwanza ninyi wenyewe kama timu, lakini kuonyesha ushirikiano mkubwa na wale ambao mtakwenda kufanya nao kazi mbalimbali hizi zinazohusu mambo haya ya mashindano. Mtakutana na mataifa mengine. Ushirikiano ni jambo la muhimu sana. Ushirikiano pia na wenyewe ni kati ya mambo ambayo yatapimwa bila shaka. Watu wanashirikiana vipi kama timu. Na yasema haya, jeshi la polisi hatuna mashaka na ninyi, isipokuwa tunasema kama wajibu wetu kama viongozi. Niwakumbushe pia kwamba mnapokwenda kule mnaenda kuwakilisha jeshi la polisi. Jeshi la polisi ni taasisi kubwa. Jeshi la polisi Tanzania ni taasisi kubwa ambayo chini ya uongozi wa mkuu wa jeshi la polisi Tanzania, Afande IGP Camillus Mongoso Wambura, jeshi hili limejijengea heshima kubwa. Mtambue mnakwenda kuliwakilisha sasa jeshi hilo lenye heshima kubwa nchini, jeshi hilo lenye heshima kubwa kimataifa. Unapokwenda kuwakilisha taasisi kubwa kama hiyo yenye heshima yake, unajua ya kufanya, na ya kufanya hakuna mengine. Sisi tunatarajia kuona mmerudi mkiwa washindi. Tunatamani kusikia mmerudi mkiwa. Ninajua sina wasiwasi, jeshi la polisi hatuna wasiwasi, na kwa sababu mtarudi na ushindi, sasa tunatakiwa kuongeza morali, kufikiria kimorali na kuwa na hari ya kutosha. Na kwa
Pasha, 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 pasha. Panda! Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
msingi wa mafanikio yetu, nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Msingi wa mafanikio yetu.
Baada ya kusema hayo, ninajua mna safari ndefu ya kuelekea huko. Nichukue nafasi hii kuwatakia safari njema huko mwendako. Madereva wenu waendeshe magari kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, mfike salama. Lakini pia msisahau kumtanguliza Mungu kama timu. Msisahau pia kuiombea nchi yenu ili muweze kupata mafanikio ambayo jeshi la polisi kama taasisi Tunayatarajia. Kwa hiyo niwatakie safari njema, nidhamu, haki, weledi, uadilifu,
Msingi wa mafanikio yetu.
Msingi wa mafanikio yetu.
Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.